Habari ya wikendi mtazamaji wa Simulizi Media. Kulingana na habari zinazovuma hivi sasa, mwenyekiti wa tume ya IEBC Wafula Chebukati ameondoa wanachama wote kwenye kundi la WhatsApp la tume hiyo. Taarifa hizi zilizopakiwa mtandaoni na runinga ya NTV Kenya zilisema hivi: IEBC Chair Wafula Chebukati removes all commissioners from commission's WhatsApp group. Kulingana na gazeti la Daily Nation, hatua hiyo ya Chebukati inajiri huku kukiwa na kesi inayoendelea mahakamani ambapo mrengo wa Azimio unataka mahakama kubatilisha uchaguzi wa tarehe 9 Agosti. Chebukati siku kadhaa zilizopita alimtaja William Ruto kuwa rais mteule baada ya kumshinda mpinzani wake wa karibu kutoka Azimio Raila Odinga kwa zaidi ya kura 200,000. Hata hivyo, mrengo wa Azimio umemshutumu mwenyekiti kwa kuwa na upendeleo na kutofuata sheria wakati wa chaguzi zilizopita. Kulingana na mrengo wa Azimio, hesabu iliyotumika kumtangaza William Ruto kuwa rais mteule si halali. Hata hivyo, huku kesi za mahakama zikizidi kupamba moto, timu zote mbili zimechagua mawakili wazuri kuwakilisha katika siku chache zijazo. Hatua hiyo ya Chebukati inajiri saa chache baada ya kuibuka kwa makamishna wanne waliovamia Bomas of Kenya ambapo mwenyekiti wa tume ya IEBC Wafula Chebukati alimtaja William Ruto kama rais mteule watajitokeza kama mashahidi wa mrengo wa Azimio. Mgawanyiko katika tume ya IEBC umesababisha hali ya wasiwasi huku Chebukati na kamishna aliyesalia wakidai kuwa wanne waliojiondoa walitaka kulazimisha marudio ya uchaguzi wa urais, jambo ambalo Chebukati alikataa kufuata. Wehe, haya basi, najua una mawili matatu ya kusema kuhusu taarifa hizi na hatua yake Wafula Chebukati, na ningependa sana uweze kutujuza maoni yako kupitia upande wa comments. Ni hayo tu kwa sasa, bonyeza like kwenye video hii kisha ungane nami kwenye taarifa ijayo. Mpenzi mtazamaji, hii ni Simulizi Media, karibu.